Wakati mwenyewe alikuwa amesikia mamako anakaa ng'ambo, yuko Amerika, akaenda akatafuta madawa ya kwa huyu mwanamke.
Ehe. Ehe. Huyu.
Vile mama, mimi umesikia nikikwambia maneno yangu, na huwa mimi sio yule mtu ambaye anajipenda kujificha ficha hivi.
Yes.
Huwa mi naenda straight na huwa mambo yangu yanakuwa yamenyooka.
Yes, daktari.
Na vile umeona hapa, nilikuwa nimekuambia nataka kukuletea nguo yake.
Yes.
Lakini usipointi bibi yangu sana.
Mzee tulia. Bibi yako sasa ni mgani huyu?
Omondi, Omondi, please.
Bibi yangu achana na mimi.
Mama, vile nimekuambia, vile nilikuwa nataka kuleta nguo yake, so sitaleta nguo yake.
Yes. Yes.
Nguo yake yeye yuko karibu, hata atakuja.
Yes.
Yule kijana yako ambao confuse na yeye, kuna mahali anaenda, lakini nimesaa confuse yeye aweze kuja hapa, ndipo nimuelezee mambo, hata kijana mwenyewe atajionea huruma, atakuomba msamaha yeye mwenyewe, na kijana mwenyewe atalilia, ajue ukweli kuwa mambo alikuwa anafanya ni hawa makadiri,
Yes. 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 Yes, daktari. Asante, daktari. Yes. Hawa. These two people.
Ati nani?
This.
hawa
Waachana na bibi yangu, usiseme hivyo.
najua hawa
Hata mimi sijui wewe kwanza unatoka wapi.
sasa najua hawa siwezi waita kama ni binadamu.
Unajifanya daktari, pengine wewe ndio nini bwana yake.
Omondi, just keep quiet.
Nani ya keep quiet?
Mama wewe acha na yeye. Najua hawa siwezi waita kama binadamu.
Mimi niko kwangu.
Juu hawa vitu unafanyanga hivyo ni maumbwa ama ng'ombe.
Na siambiwi, nasema.
So hawa ni kama ng'ombe.
Hai, ng'ombe.
Yes, daktari.
Ng'ombe.
Mbona wanaweza kuja kufanyia?
Imagine.
I believe in daktari. That's why God brought you here.
Wewe utapeleka hiyo udaktari wako huko, sio hapa.
Mzee, acha nikwambie kitu moja.
Unaniita ng'ombe mimi? Unaniita mbwa mimi?
You are the same like cow, like dog.
No, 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 no.
Nikwambie kweli, wewe ni ng'ombe ama umbwa.
Unafaa kuwa unafaa kuwa nje.
Hmm?
Yes, kuona.
Mzee, angalia vitu umefanya, ni zile vitu ng'ombe zinafanyanga ama maumbwa zinafanya.
Hapana, hiyo nimekataa. Hata hiyo udaktari wako siujui.
Ukatae usikatae. Ukatae usikatae.
Wewe
Na itakuwa hivyo.
Yes.
ulisomea udaktari wapi wewe na wewe?
It's true.
Usijali, udaktari mahali nimesomea Mungu mwenyewe ndiye anajua.
It's true.
Huko Mukuru kwa Njenga?
Na Mungu mwenyewe ndiye amenipa hii baraka ambayo wewe mwenyewe unaona niko mbele yako kusimama kuongea na wewe.
Hapana. Sitaki kusikia wewe na usiingilie mambo yangu.
Vile wewe mwenyewe hutaki niingilie mambo yako.
Usiingilie mambo yangu, ingilie mambo ya mtu wako, lakini yangu mimi acha.
Acha nilete kijana yako sasa hivi. Acha nilete kijana yako sasa hivi aweze kujua ukweli.
Mimi sitaki kujua wewe ni nani. Udaktari wako huyo wa Mukuru kwa Njenga huko.
Acha nilete kijana yako, ni kama hata amefika.
Sitaki kujua.
Hata kijana yako amefika. Ndio huyu.
Mambo yako ya huko, udaktari wako sitaki
Nafanya nini hapa? Najaribu
Kijana kuja, kuja.
kujua.
kuavoid lakini najipata tu at the same place na
Usijali, usijali kijana. Unanijua?
sikujui.
Haya, kuja kaa hapa. Kuna mambo ambayo nataka kukufichulia.
Anakujua kama wewe nani? Unamjua yeye kama nani huyo?
Kuja kaa karibu hapa na mamako. Leo nataka kukuambia ukweli.
Ati mama yako?
Kaa hapa. Mzee.
Mzee ni wewe.
Ama nitumie matamshi ambayo nilikuwa nimesema kutoka hapa awali.
Daktari, unaweza keti hapa.
Kaa hapa mami, usijali na mimi. Mimi hata naweza simama hapa, hata hapa naweza kaa. Bora niongee nikisikika. Naomba tu mniwekee sauti hapa juu
Unamusikia, unasikika kama nani?
Unafanya nini hapa? Nasikia wewe ni daktari.
Tulia. Tulia. Leo utajua nini ambacho nimekuleta hapa. Na usilikuwa unaenda kwa
Nilikuwa shughuli zangu alafu sijui nini imenifanya nimefika hapa na najipata niko hapa nashtuka.
kitu moja nikwambie. Ulikuwa unaenda shughuli zako, mimi nilikuwa nimeona. Na mimi ndio nimefanya ukafika hapa.
So
Mimi mwenyewe ndio nimefanya ukafika hapa.
Wewe kama nani? Uko kama nani hapa?
Na leo hii utaenda kujua mambo ya huyu na hawa wawili.
nini inaendelea hapa?
Ukiona huyu vile ako hapa ni vile ako na kelele mingi. So nimejaribu kumnyamazisha mdomo wake.
So wewe ni nani?
Wewe ni nani kwanza?
Wewe
Asante kijana, vile umeniuliza, mimi naitwa Dr.Mukali. Na mimi huwa natumia nguvu za Mwenyezi Mungu ambazo amenibariki nazo.
Hiyo pengine ni ya shetani.
Na hizi nguvu ambazo nimesaidiwa nazo huwa nasaidia watu.
Sijui.
Sijui kama umeingia kwa channel ya Angie B uone vile mimi nasaidia watu.
Kama watu kama nani? Wajinga. Pengine wajinga ndio unasaidia.
So kama umeiona mimi ndio mimi.
Shauri yako ukidanganywa, shauri yako.
Na mimi hapa leo hii nimekuja kuwasaidia wewe na mamako.
Daktari. Ai.
Yes.
Wewe umepotea wewe.
Na kama hukuwa unajua huyu ambaye mlikuwa mmelala na yeye, Mtu ambaye papaka alikupatia namba mka date na yeye
Kusikiza huu unapotea wewe. Nani?
Evil.
alikuwa mamako mzazi kukusa.
Nani? Sasa huyu ni nani? Ametoka wapi na wewe?
Na mimi utaniamini, na mimi ndo nataka kukuelezea mbona huyu anakuwa mama yako na mbona ilifika babako na huyu anti yako mama mdogo wako kukupa namba ya mama yako kuchat na yeye.
By the way, umetoka wapi wewe? Wewe kwanza ni nani? Kelele mingi hii yote inatoa wapi?
Mzee, najua mimi sina kelele.
Na wewe ni nani kwangu?
Najua ningekuwa na kelele hata singekuwa nimesimama mbele yenu hapa.
Kwanza hata mimi nashindwa unafanya nini hapa?
Jambo ambalo mimi nalifanya hapa already nimesaa kuonyesha.
Chenye nakuleta hapa mimi sijui.
Na wewe mwenyewe ukitaka ujue zaidi na jambo ambalo mimi nimekuja kulifanya hapa, waje utajionea.
Ai, unafaa kuondoka.
Daktari, teach these people lesson.
Nini?
Mama, mama, tulia.
These two people.
Mimi ndiye niko hapa.
Yes.
Na vile nimekuambia mimi nitakusaidia.
Sawa daktari, I need my properties, daktari.
Kwa kuwa walikuwa wanatumia kijana yako, wanapata pesa inaingilia kupita kijana, wao wanaenda kula bila kijana hata kusaidika na hiyo pesa.
Mm. Yes. Yes. I want my property.
Angalia kijana yako vile ako sasa hivi.
Look, he is healthy. Even more than you.
I want my properties back, daktari.
So
So kitu iko,
Yes.
kijana, mimi nimekuita hapa kwa jambo moja, ama nimekuleta hapa kwa kuwa wewe ujue ukweli nini ambacho huyu mwanamke hapa na huyu mzee walikuwa nakufanyia. Uko tayari mimi niweze kukuelezea mambo na ujue ukweli?
haya, nielezee hizi mambo ziishe.
Danganywa shauri yako.
Kabla mimi sijakuelezea mzee.
Mzee ni wewe.
Saa mzee ni mimi, nimekubali. Huwa na mimi ni mzee, siwezi kataa. Unaweza zisimulia kijana yako hapa kama wewe mwenyewe utafunguka roho umwambie ni kipi ambacho ulikuwa umemfanyia ama ni kipi, ni jambo gani ambalo ulikuwa unaendeleza. Mimi songa hivi kidogo. Songa chini hata mimi nikae.
I'm okay with my son. Sijui unatokea wapi kuingilia mambo ambayo huyajui.
Songa.
Me, I'm okay with my son.
Mimi sitaweza kukutengeneza mami.
With my husband.
Kama unataka utengeneze, omba huyu mama msamaha.
Huyo mwingine mimi sijui.
Yeye ndiye ako na uwezo wa kusamehewa.
Nani? Nani? Au bwana nani?
Sasa atakaa hivyo bila kuongea.
Nani aombe? Nani aombe?
Atakaa hivyo milele na milele.
Ah, kwani wewe na
Lakini akijinyenyekea na arudi chini, atatengenezwa na
enda.
So kuna ukweli ingine kuhusu hii story inaendelea yenye anataka kueleza.
okay, mimi mzee wako vile yeye mwenyewe amekataa kukwambia, mi naweza kusimulia na naweza kuambia ukweli vile ilikuwa.
Ukweli na uongo yote upewe.
Na kama wewe unakumbuka, unaweza niambia ukweli, hii mambo ilikuwa inatendeka hivi na hivi na hivi. Unakumbuka babako wakati alikuwa anakulea ukiwa mdogo. We mwenyewe umelelewa na papa. Hujawahi jua mamako mzazi ni yupi. Umegrow mpaka sasa hivi umekuwa mkubwa bila kujua mamako.
Alafu natokea from nowhere anakuja kuambia ati oh, mama mama mama.
Eh, Omondi.
Na babako, tulia, wewe tulia.
Eh?
Omondi.
Acha anafanya mambo yako.
Eh?
Wewe mwenyewe wakati umegrow, umesoma, umemaliza shule,
Mama from nowhere. Ai, shauri yako danganywa wewe.
mzee wako akakuja na huyu msichana ambaye alioa, ambaye wewe mwenyewe unafaa kuoa sasa.
Eh?
Huyu msichana unajua ni lika yako. Sio babaka anafaa kumuoa.
So msichana ni hiyo.
Eh? Sasa anakuambiaje huyu sasa?
Hivyo vile nakwambia. Huyu msichana alienda akapepe akili ya papako.
Can't believe.
Wakati mwenyewe alikuwa amesikia mamako anakaa ng'ambo, yuko Amerika. Akaenda akatafuta madawa ya huyu mwanamke.
Huyu. Okay.
Mm?
Ah, ngoja.
Mm?
Wakati alitafuta madawa, akaambia mzee na akachanganyiza mzee.
I see it. Mm-hmm.
Wakamwambia vile huyu pipi yake hawezi kutumia pesa, so kitu iko tutatumia kijana yako. So tukisa
Wewe nakubali natumia kweli?
Juu sasa mimi nikireach out kwa mama yangu hezi kataa.
haiwezi kataa.
Ehe.
Na wao wenyewe hawakuambia kama umwambie wewe ni mtoto wake. Walikuwa wamekwambia kumreach mama yako ulikuwa unaenda kumkatia kama yeye ni mamas wa kwako.
Aha. Nasikia.
So mzee, Wakati walifanya hivyo, huyu tena na yeye akakimbia.
Mhm.
Kwa ushirikina, yale mambo ya kiuchawi, wakatafuta dawa ya kukuwekea.
Uongo hiyo, uongo hiyo, nimekataa. Hiyo ni uongo.
Hata ukipata pesa, zile pesa ambazo unapata
Hiyo ni uongo.
Ehe.
usiweze kutumia wewe mwenyewe, lazima zipitie kwao wao wawili.
John, I'm telling you, I'm
Hata kama kuna kitu ambacho wataona wao wenyewe watakupa, ndio uweze kukupatia.
the husband of this lady here.
Mhm.
And you are my son.
Omondi, keep quiet.
Dad, dad, wacha nisikie kenye daktari anasema.
And you are my son.
Ehe.
Daktari gani? Daktari wa uongo.
Ndio maana wewe mwenyewe uliona wakati wenyewe walikuwa wamekwambia na wakaweza kukupatia namba, hukuweza kukataa, hukuweza kupingana na wao uulize
Eh. Mhm. Kwa sababu walikuwa washanifanyia kitu na hizo mavitu zao. Ehe.
hukuwa umewapinga, mbona mimi ni kijana mdogo na mimi nimesoma, najua jinsi ya kutafuta mwanamke ambaye mimi naweza kuoa.
Uongo hiyo. Unafikiri John ni mjinga? Huyu hapana mjinga.
Mbona dad uweze na mama mdogo mtafutie mwanamke, na mwanamke ambao mimi mnanitafutia ni mama.
Mhm. Hey.
So wakajua mambo yote we mwenyewe utakuja kuyafanya.
Nimtafutia kwani alikuwa mjinga? Huyu hapana mjinga.
Wakasema kitu hiko ni kukuchanganya kwanza, uingie box yao na ukubali, na uende kwa huyu mama ambao wamekutafutia, umkatie aingie box na uweze confuse yeye aweze kufanya nini, kukutumia pesa.
Mhm. Ehe. Ehe.
Na actually si ulifanya hivyo vile mi nimeelezea,
Ukweli, ukweli.
na vile wao wenyewe walikuwa wamepanga timizo ambazo walikuwa wanataka ilitimia, we mwenyewe ukaingia kwa hiyo mtego.
Hey.
Na wakati huyu mamako, acha nitumie jina mzuri, mamako
Wewe danganywa tu. Danganywa tu shauri yako.
It's true.
Mhm.
wakati alikuja hapa Kenya, mzee si alikwambia
Very true.
Mamako na ni bibi.
mahali ambapo unaenda kuchukua hoteli?
Hey.
Mamako.
Daktari unaongea ukweli.
Mamako gani yako ambaye hakukulea?
Na wakati ulichukua, si mlikuja mkapatana na huyu mamako, mkaenda na yeye huko kulala na yeye.
Mamako. Mamako na ni bibi.
Ukweli.
Hapana.
Dad, dad.
Tulia kwanza kijana. Ile nyumba ambayo mamako alikuwa anakutumia pesa mkachenga, akaja huyo huko akaenda kukomboa nyumba nyingine.
Mm. Mm, mm.
Ndio kama mkimalizana na mama, yeye mama akikuja, akuja mwambie hii ndio nyumba ambayo amejenga bila wewe kujua.
Mm. Hey. I'm finished.
Danganywa tu shauri yako. Huyu unajiita daktari ni mtu baya hii.
Eh?
Omondi, shut up.
Huyu ni mtu wa kudanganya eh.
So
Eh?
Nani ya shut up?
kitu ambacho mimi nilikuwa
So hizi vitu zote ndio mlikuwa mmenipangia, si ndio? Dad, yani ulikuwa unanipangia hizi vitu zote alafu dad, yani chini ya maji mlikuwa mnanipangia hizi vitu, mnaniroga huku.
Hakuna kitu kama hiyo. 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 Hakuna kama hiyo. Na wewe. Na wewe, hakuna kitu kama hiyo. Huyu ni kitu baya anakudanganya huyu.
Kwa hivyo hizi plan mama kisori.
Huyu anakudanganya.
Mama kisiko anajua, wachane na mimi.
Huyu anakudanganya.
Yaani dad ulikuwa unajaribu kunipima.
Huyu anakudanganya. Huyu ananikudanganya huyu.
Yaani dad ulikuwa unanitumia.
Huyu ananikudanganya huyu.
Ulikuwa unanitumia ndio upate tu pesa.
Hapana, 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 anakudanganya.
Ulikuwa unanitumia ndio upate tu pesa nikosane tu na mamangu, si ndio?
Anakudanganya huyu. Huyu anakudanganya. Wewe kaa chini. You remain my son.
Oh yeah, Take this before you step. Take this.
Yaani
kijana, tulia.
mama kipole, sikuwa najua vitu walikuwa wanafanya, lakini naomba tu unisamehe. Na usinishike. Yaani mlikuwa yani unataka dad, yani na mbona huyo ongei? Eh?
Huyu nimekwambia ameleta kelele, madharau yake, kiburi yake, mimi nikamfanya hivi. Vile nimekwambia niko na uwezo.
Usinishike. Usinishike. Yaani mama, hebu deal na we, yani mimi
You
Uongo hiyo yote hiyo.
hakuna uongo hapo dad.
Omondi.
Hiyo uongo.
Nimeelezewa kila kitu.
Hiyo ni uongo.
Uongo, kazi yako tu ni kusema tu uongo hapa dad.
Huo ni uongo. Uongo.
Kazi yako ni kusema uongo na kila kitu ulikuwa unajua kenye inafanyika hapa.
Huyu muongo. Huyu ni muongo.
I told you, you never listened to me.
Huyu ni muongo.
Wachana mganga hata pia wewe.
Huyo ni muongo. Mganga gani?
Kijana, mimi vile nimekwambia mimi sio mganga.
Aende. Hakujua eh.
Mimi ni mtu wa Mungu, nimepatiwa nguvu na Mungu ya kusaidia watu.
Mganga. Ai. Aende, aende, aende.
So nilikuwa nakwambia vile wewe mwenyewe ulikuwa umelala na mamako, wewe mwenyewe huko unajua.
Simjui.
Kwa hivyo sikuwa najua.
Mamako mwenyewe kuja kukubali ukatiwe na wewe, mamako hakuwa anajua kitu yoyote.
Bad. It's very bad. Omondi, you are going to pay this with this woman.
Usinitaje.
You are going to pay.
Mtu ambaye alikuwa anajua hayo mambo yote ambayo ilikuwa inatendeka, huyu babako.
Usinitaje. Mimi sina chochote yako mimi.
Yes.
It's him.
Alafu mnanikataza nisitoe hasira kwa huyu mzae.
He's the cause of
Uongo, uongo,
Dad ni nini surely? Mimi ni mtoto wako
shame on
uongo.
alafu unaniletea hizi mavitu zote na usiniguze, mlikuwa pamoja na yeye.
Uongo. Huyo ndio nakudanganya. Anajiita mganga, sijui daktari, sijui nini.
So
Shame on you.
Aki
Kitu mbaya huyu.
haya mambo yalikuwa yametokana kutoka wapi? Kwa papako na huyu
umefanya nifanye vitu.
Ni kudanganywa na danganywa.
msichana.
Umefanya nifanye vitu hata zifai kwa jamii.
Hakuna, hakuna.
Na lala mama yangu mzazi.
Hakuna.
Na ulikuwa unajua. Uko hapo ulikuwa unakataa, si ulikuwa unakataa?
Hakuna. Mimi sijui huyu mume yake ndio najua, huyo ndio mume yake huyo. Sio mimi.
So ndio imehappen mpaka sasa hivi mimi nimekasirika na yeye, nikampa zawadi ya kukosa yeye kuongea.
It's very bad. I used to send you money, you take for them, they eat my money. Look.
So sasa hivi hawezi ongea. Kama yeye anataka kuongea, akuje nyinyi na mama yenu aombe msamaha. Mkaweza kuniambia ni mthanks.
Dad will pay for this. Lazima uombe msamaha dad.
Nani siwezi?
Na lazima hii kitu iishe.
Pay.
No.
Even her, even her.
No.
Because she charmed
Nyinyi wote mlikuwa pamoja kwa hii kitu.
Hakuna. Hakuna.
She put charms on him.
Hakuna.
So unataka kusema nilikuwa nioe huyu?
Sio hata kumuoa. Kuna mfano ambao mimi nimetoa. Kwa kuwa huyu msichana ambaye unaona papako sasa hivi anasema ni mke wake, huyu hafai kuwa mke wa papako.
Ni mtu wa rika yangu.
Ni mtu anafaa kuwa mke wako, sio mke wa papako. Unaona huyu ni msichana ambaye hata wewe mwenyewe umemshinda hata kama miaka 3, 4, 5.
Yes. It's wrong.
Ni msichana ambaye wewe mwenyewe unafaa kukatia umuoe msichana yeye watoto, sio babako mzazi.
Because of the money that I used to send for you, the dollars.
So hii yote kitu mnafanya ni juu ya pesa, si ndio?
Yes.
Mimi
Because of the dollars.
Daddy, kazi yote mnafanya ni juu ya
sijui mambo hata huyu
My dollars.
pesa, si ndio?
nakudanganya tu.
Hey, I told you you are going to pay.
Hakuna kitu hata huyu pengine amelipwa.
I told you you are going to pay.
Na ama tulia.
Hakuna.
Huyu ni kama kulipwa amelipwa tu aje akushanganye akili.
Na kitu kingine nikwambie, kwa kuwa najua hii ni dhambi ambayo wewe mwenyewe ulikuwa umefanya kulala na mama, lakini hukuwa unajua. Na kwa hili mimi mwenyewe nitawatengenezea.
Ah, hiyo.
Twendeni mkatengenezania na huko.
Kwa kuwa wewe mwenyewe ulikuwa umelala na mamako bila kujua, na mamako akakubali kulala na yeye bila yeye kujua kama amelala na mtoto wake.
Lakini sio karibu na mimi.
It's very bad. It's very bad.
Hiyo ni
Because
Hiyo kuna kitu ambayo tutakuja kufanya.
yenu sasa.
this.
Hiyo ni yenu.
Usifanye hivyo mamangu.
Hiyo ni yenu.
Usifanye hivyo mamangu.
Hiyo ni yenu. Hiyo ni yenu. Mimi siyajui mimi.
So kitu ambacho mimi nilikuwa nataka kijana, kwa kuwa wewe mwenyewe ulikuwa umefanya dhambi ambazo hukuwa unajua umefanya dhambi, na mamako yuko hapa, na sasa hivi umeweza kufahamu mamako mzazi.
Baby, cool.
Kitu ambacho mimi ningeomba kabla hatujaendelea na mambo mingi, ndipo nikuelezee story nyingine. Kuna mambo ambayo yamejificha, kuna mambo ambayo hao wasee wanafanya, na ango yako mwenyewe atakuja hapa atakuelezea ukweli.
Stori gani napeana ya uongo tu. Uongo tu. Uongo tu.
Ango yako mwenyewe anajua ukweli, lakini
Yaani hii familia ni mimi tusijui ukweli.
wewe mwenyewe unapuuza mambo ambayo ango yako anakuambia. Ni vile unapuuza, lakini ungekuwa unasikiliza ango yako sasa hivi ungekuwa unafika kwa hii situation ambazo sasa hivi uko.
Yes.
So kitu hiko, wewe ingia huo mama yako, muombe msamaha, mpigie makoti, muombe msamaha.
I blame this man, this Omondi, this.
Mama akusamea, kuna tapika ambayo mimi nitawafanyia na kila kitu itakuwa sawa.
Mam. Mama. Niachana mimi. Kwa mara ya mwisho usinishike.
Sasa huyu ni nani sasa unaenda kunini?
You.
Dad usiniongeleshe.
Nisikuongelesha sababu umedanganywa huko na mtu naitwa nini mganga.
Usijaribu kushika mam. Achana nao, focus, tuko hapa mam. Mam. Mam.
Sasa ni nini wewe?
Nimekushinda na umri, so naweza kupiga hata. So achana mimi. Mam, I want to say sorry.
Huyu ni bibi yangu. Stori ni zenu.
I didn't know anything about this.
Stori ni zenu hizo.
I told you. But you did not listen to me. But now you have known the truth.
I just want to beg you to forgive me because I didn't know what I was doing, because I've heard they were doing some things
Thank you, Daktari, for this.
Just a drama.
kwangu and I don't know.
Yes, I knew. I knew.
So me, I'm just praying that you forgive me, mom. Mom, just forgive me.
Oh, wewe umepotea wewe kijana.
Mom.
I forgive you, my son.
Kijana umepotea.
I forgive you. I forgive you. I forgive you.
Umepotea.
I forgive you, my son.
Umepotea.
I forgive you.
Umepotea.
Look at this.
Umepotea. Umepotea.
Dad.
Kijana, kwa kuwa kweli umeomba msamaha na mamako ameamua kusamea kutoka kwa moyoni mwake.
I forgive you, my son.
Kitu iko, mimi naweza kuambia Mungu mwenyewe amekusamea kwa kuwa kosa ambalo ulikuwa umelifanya na umelijua na umelikana, yaani umelikubalia wewe mwenyewe ulikuwa umefanya ile kosa na umeomba msamaha.
Amen. Mhm. Yes.
Na msamaha ambao umeomba ni msamaha ambao umetoka kutoka moyoni mwako, sio msamaha ambao umetoka kwa hizi nini, hizi viboko ni za mdomo, ni msamaha ambao umeomba kutoka rohoni mwako.
Mhm. Mm. Mhm. Yeah.
Na kwa hakika umejua sasa hivi huyu ni mama yako mzazi ambaye alikuwa amekuzaa.
Yeah.
Ni vile hiyo wakati ambao mlikuwa mnakaa pamoja wewe na mama, ulikuwa mdogo sana na maisha yenu haikuwa vizuri.
Yeah.
Babaka hapa hakuwa na kazi nzuri ambayo ya kukulea.
Mhm.
Mama yako mwenyewe ni mtu ambaye alikuwa anaenda vibarua ambazo zilikuwa zinawasaidia kidogo, unakula, anakupaia nini.
Hard working. Imagine.
Uh-huh.
Wakati alikuja kupata hii nafasi ya kwenda juu, ya kwenda wakutafutie pamoja mkiwa na papa, lakini baba mwenyewe akaanza kufanya nini?
Mhm.
Mm-hmm.
Akaanza kumwenda nyuma, akaanza kufanya mambo ambayo haistahili.
Yes.
So huyu ndio mama yako mzazi kukuzaa.
Yeah. Mom.
Because of you, Omondi. Because of you and this woman. I'm not going to forgive you.
Mtajua
Enda,
I'm not going to
sasa.
enda, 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 enda na hiyo.
forgive you. Yes, I'm going to take my son to America.
So you know, mlijua hizi vitu zote.
I'm going to take my
Mimi siwajui.
Mlijua hizi vitu zote.
son to America.
Mimi siwajui.
Yes. I'm going to take my son with me to America, but you are going to go to this.
So you used me, Dad, I'm your son. Lakini ulinitumia kufanya hizi vitu zote juu ya pesa.
Yes, because of money.
Unapenda tu pesa.
Ukidanganywa shauri yako.
You are greedy.
Hakuna cha kudanganywa hapa dad.
Greedy.
Ukidanganywa shauri yako.
Greedy with this woman here.
Na utakuja kujua ukweli wewe.
Si nishaambia ukweli dad. Kila kitu unasemanga ni ukweli ni uongo.
Uko na nani? Umeambiwa na nani?
Yes, my son, it's true. If it was not
Tulia, tulia,
Umeambiwa na nani?
for Daktari, we could not have known.
tulia. Kwa kuwa hao wenyewe babako mwenyewe hataki kuitikia.
Greediness.
Unajua kuna kitu ambacho mimi nitakifanya hapa, na kuna mambo ambayo nyinyi wenyewe mtakuja kujua.
Yes.
Hata kama hamtajua haya mambo sasa hivi, lakini mtakuja kuyajua hayo mambo. Na mimi nita make sure hayo mambo mmefanya nini, mmeweza kuyafahamu na mmeweza kuyajua. So sasa hivi kitu iko mzee, acha nilete ango yake, na yeye ango yake aeke mambo yake hivi, eh?
Yes. Let him come and speak so that we can know the truth.
Mzee, mimi nataka msonge hivi, ango yake atamwachia nafasi hapa, mimi nitasimama hapa nyuma na mtasikia ango yake vile yeye mwenyewe
Ah, enda, hata ukienda ni sawa.
Daktari is not going.
anaeka mambo yake.
Hata ukienda ni sawa.
He's not going because he has brought the truth out.
Anaongea ukweli dad.
Hata ukienda
Yes, he has brought the truth out.
Ukweli zako zote ni uongo.
Na kitu iko,
Na wewe msichana ukishika mamangu tena.
have nothing to do with you.
na kitu iko, acha niwaambie mzee,
You beat her. She's not your mother, after all.
Usijaribu kupiga bibi yangu.
Bibi yako tangu lini?
acha niwaambie nyinyi
Your uncle is the one who struggled with you.
Usijaribu.
wenyewe vile mmekula pesa mkiwa wawili, mkiwa mnatumia mtoto wenu, hata hakuna pesa inapitia kwake, lakini haizi tumia.
Kwani alikuwa bubu?
Si alikuwa pupu, ni vile mambo ambayo wewe na mke
Ni
Charms, charms.
wako mlikuwa mmemfanyia.
wewe ndio unajua, wewe ndio unajua hayo maneno.
Because she used charms. You could not even see.
Wewe ndio uliharibu yeye, sio mimi.
You were blinded.
Wacha ango yako akuja hapa usikie vile anaongea.
Wewe ndio unajua hayo, mimi sio mimi.
He was blinded by charms.
Dad, si uache uongo dad. Si ukubali kenye anasema.
Ni vile ango yake alikuwa na
Everything is denying. Almost everything is denying.
Vile umekuwa nini?
What is wrong with you?
nisikize
Umedanganywa na huyu the so called doctor.
Hakuna.
mzee, nisikize, nisikize
What is wrong with you?
Sijui mganga.
Unaita mtoto wa 27 demu yako.
mzee, nisikize. Ni vile ango yake alikuwa anazungumza na huyu, huyu hakuwa anaelewa ni nini. Unajua ni mbona hakuwa anasikiliza ango yake?
Wewe ndio unajua.
Ni vile vitu ambazo mlikuwa mmemwekea, yale madawa ambayo mlikuwa mmemkorogea,
Wewe ndio unajua, sio mimi. Wewe ulikuwako ukajua.
asiweze kusikia ango yake wala mtu yoyote, awasikize
Hiyo yote
Don't worry, my son.
nyinyi wawili.
naongea ni ya uongo.
We will fight them. We are going to
Ngoja tu anakuja
Hiyo
fight them.
sasa hivi.
yote ni ya
Don't worry.
Dad, huwezi tu tulia na
uongo.
We are going to fight this.
usikie kenye unaambiwa dad.
Na niambiwa na nani?
Unafanya na kuraisia voice na sifai.
Niambiwa na nani? Niambiwa na nani? Mimi simjui huyu
Ah.
We will finish them.
mimi.
Leave them.
Simjui mimi.
Kitu iko, unajua mzee, babako, acha nikwambie ni baba kabisa, lakini ni baba mwenye hana huruma kwa watoto wake.
Greedy. No greediness.
Ni baba ambaye ana future kwa mtoto wake.
Shame. This woman here.
Angekuwa ni babako mzazi kukuzaa, eh? Ni baba mwenye anakujali, angekufanyia mambo yote ambayo amekufanyia,
Yes. Greediness.
angekufanyia kabisa.
Dad, unaniangalia tu hivi kamacho unaona unaweza nifanyia tu hivyo, si ndio?
Mimi sijui mambo ya huyu.
Huyu sijui ni nani.
Listen.
Lakini ulikuwa unajua kenye mlikuwa mnafanya.
Mzee.
Baba Omondi, Baba
Hakuna kitu kama hiyo, uongo tu.
Wacha daktari afanye
Omondi, you should feel shame.
Huyo ni uongo
kazi yake.
You should feel shame on you.
tu.
I respect you very much, but you should feel
Huyu uongo tu.
Madamu,
Wewe nyamaza.
shame.
nimekukataza kufanya hivyo mamangu.
Eh?
Iko fita fly.
Kijana, wewe ni kama kijana wangu. Wacha tuongojee ango yako afike na kila kitu itaendelea ikiwa sawa.
Just leave her.
Na wewe mwenyewe utajua kweli wote vile mambo babako na huyu msichana walikuwa nakufanyia.
Just leave her.